Kama tunakutana naye kwa mara ya kwanza, majina yangu ni Pastor Josephat Ngaira, hapa pakiwa Redeemed Divine Church Kangemi, mtaa wa Kangemi in the city, in the blessed city of Nairobi. Praise be to the living God. Basi ninapotaka kuleta neno hili kwetu, nataka mniruhusu niwakaribishe kwa neno hili ambalo kichwa cha ujumbe ni "They all went to him." They all went to him. Yaani wote walienda kwake ama wote walimwendea. They all went to him. They all went to him. Na makusudi ya mahubiri haya ama fundisho hili, wana wa Mungu, ni kwamba ningependa fundisho hili litusaidie kujua ya kwamba we can go to Jesus in any manner that you are in, in any situation you are in, we can go to Jesus. Na ningependa mfahamu ya kwamba Jesus is the only man walking on this earth ambayo alipull the whole world unto himself. Na hata mwenyewe alisema ya kwamba after I am lifted up, I will draw all men unto myself. Lakini hata kabla ya msalaba wake tunaona ya kwamba Yesu amevuta na amevutia ulimwengu wote ulienda kwake. Na sasa kama wote walienda kwake, mimi na wewe nataka tutiwe nguvu siku ya leo that we can go to him. We can go to him. Mahubiri yangu siku ya leo nataka tu niwaonyeshe evidence ya kwamba ulimwengu wote unaenda kwa Yesu. Ulimwengu wote unaenda kwa Yesu. They all went to him. They all went to him. Nataka tuangalie aina 12 ya watu ambao walimwendea Yesu. They all went to him. Thank you, Father. Thank you, Lord, for this word that even as I scatter it as holy seed, may it grow in our hearts. May it find fertile ground. May our faith in the Lord Jesus be developed today. And may we all know that we can run to him. In whatever situation, we can run to him. For they all went to him. In Jesus' name I pray. Amen. My brothers and sisters, Yesu ni wa kushangaza. Yesu amevutia ulimwengu wote. Yesu amevutia ulimwengu wote, ya kwamba watu wa kila aina, viwango na daraja wanaenda kwake, wanaenda kwake. Nataka tuangalie aina ya kwanza ni kwamba the shepherds went to him, wachungaji walimwendea yeye, walimwendea yeye. Luke chapter 2, Luka 2, na nitakuwa nikienda kwa haraka sana. If you cannot bear with my speed, if you are writing, you can just write and enjoy the word of God this day. The shepherds went to him. Luke chapter 8 from verse 8 to 11. Maandiko inasema, na katika nchi ile ile walikuwepo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. And then verse 16 to 18, maandiko inasema hao wachungaji walipoambiwa na malaika kuhusu kuzaliwa kwa Yesu walichukua hatua gani? From verse 16 nasema wakaenda kwa haraka wakamkuta.
Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Verse 18, wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Nataka kanisa tupate kujua ya kwamba the shepherds went to Jesus. Wachungaji walimwendea Yesu. Na wakati wa Yesu, ningependa tufahamu jambo moja kwamba wakati wa Yesu wachungaji ama kazi ya uchungaji ilikuwa ndio profession ambayo ilikuwa ni ya kiwango cha chini sana, kiwango cha chini sana, ya kwamba mtu akiwa ni mchungaji wa kondoo, mbuzi, nini, ni mtu aliyedhaminiwa kuwa wa the lowest status in society. Lakini habari ya kuzaliwa kwa Yesu inaanza na watu walio wa kiwango cha chini wakiwa ni wachungaji, ya kwamba na wachungaji hawa hawakuwa invited in any ordinary manner. The Bible says that the angels of the Lord appeared to the shepherds. Na wakapata habari. Imagine habari ya kuzaliwa kwa Yesu, wanaoipokea wa kwanza ni wale wa the lowest status in life, wa kiwango cha chini, ambao ni wachungaji, watu waliokuwa wamedharauliwa. Mtu akiwa mchungaji hawezi hata kuoga, hata akioga manukato yake hayawezi kudumu. Manukato ya mchungaji ni harufu ya kinyesi cha kondoo na mbuzi. Lakini hata wakiwa wa kiwango cha chini, hao ndio walipata habari, hao ndio walikuwa wa kwanza kupata habari ya kuzaliwa kwake Yesu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, watu wa kiwango cha chini wanaenda kwa Yesu. The shepherds went to him. Number two, the wise men went to him. Wise men. Matthew chapter 2. Matthew chapter 2. Matthew chapter 2, verse 1 and 2. Matthew chapter 2, verse 1 and 2. The Bible says, now after Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, where is he who has been born of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him. Mstari wa 11 unasema namna gani? Verse 11. Verse 11 inasema ya kwamba, and when they had come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented gifts to him, gold, frankincense and myrrh. Hallelujah. Wapendwa, kama na wachungaji, wise men went to him. Na hao wise men ambayo Bible zingine zinaita the Magi, Kiswahili tunasema mamajusi. Hawa ni watu waliokuwa wasomi ambao walikuwa wamesomea sayansi ya astrology. Somo ambalo linaitwa astrology ni somo la mambo ya viumbe vya ulimwengu wa hewa, mambo ya nyota, mambo ya jua, mambo ya the starry heaven. Kwa hivyo walikuwa ni wise people, astrologers, wasomi. Kuzaliwa kwa Yesu, even the wise men went to Jesus. They went to Jesus. The shepherds went to him. Wise men went to him. Number 3, aina gani ya watu ambao walienda kwa Yesu? Number 3, large crowds went to him. Makutano ya watu, large crowds of people went to him. Matthew chapter 8 verse 1. Matthew chapter 8 verse 1. The Bible says, when he had come down from the mountain, great multitudes followed him.
Because ukisoma from chapter 5, Matthew chapter 5, Jesus has been on the mountain. Ako kwenye mlima. The Sermon on the Mount begins with Matthew chapter 5 verse 1 with the Beatitudes. Blessed are the poor. Blessed are, blessed are, blessed are. Jesus has been on the mountain, preaching the Sermon on the Mountain from chapter 5, chapter 6, chapter 5, chapter 6, and chapter 7. And then in chapter 8, verse 1, Jesus has come from the mountain and large crowds followed him. I want to say the crowds went to him. Yesu ni mwanadamu ambaye alivutia large crowds. Thank you, Deacon. You can give us the fan now. Yesu, makutano ya watu, crowds went to him. Crowds went to him. Ninajua ya kwamba hata wanasiasa wana uwezo wa kuvutia crowds. Kuna wanadamu ambao wanaweza kuvutia crowds. Hata katika ulimwengu wa kisiasa kuna wanasiasa wengine ambao yeye kazi yake ni kutangaza tu atakuwa mahali. Hawezi toa hata transport, hata mabasi, lakini kwa sababu tu yake watu wanakuja. Watu tu wanakuja. Anaweza jaza Uhuru Park kwa tangazo tu aseme nitakuwa Uhuru Park saa fulani, watu tu wanaenda. Lakini nataka nikwambie watu wanaenda kwa makusudi tofauti. Yesu alivutia umati kwa sababu tofauti ya ufalme wa Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu. Alivutia watu wote kwa sababu yeye ni Mungu. The crowds went to him, went to him. Aina ya nne ya watu walioenda kwake, those with leprosy went to him. Wale wenye ukoma walienda kwake. Luke chapter 5. Luke chapter 5 verse 12 and 13. Luke chapter 5 verse 12 and 13. 12 and 13. Luke chapter 5 verse 12 and 13. The Bible says, "And it happened when he was in a certain city that behold, a man who was full of leprosy saw Jesus, and he fell on his face and implored him, saying, 'Lord, if you are willing, you can make me clean.' Then he put out his hand and touched him, saying, 'I am willing, be healed,' ama be cleansed." Na maandiko yanasema immediately the leprosy left him. Na hiyo Luka vile vile chapter 17, hiyo Luka chapter 17, chapter 17 from verse 11. The Bible says from verse 11 ya kwamba now it happened as he went to Jerusalem that he passed through the midst of Samaria and Galilee. Then as he entered a certain village, there met him 10 men who were lepers, who stood afar off. And they lifted up their voices and said, 'Jesus, Master, have mercy on us.' So when he saw them, he said to them, 'Go, show yourselves to the priests.' And so it was that as they went, they were healed, they were cleansed. Hallelujah. Hata wenye ukoma walienda kwake. Nimesema number one, ni nani walienda kwa Yesu? Number one, the shepherd. Number two, which are these great people who went to Jesus? The wise men went to Jesus. Number three, which are these who went to Jesus? Large crowds went to Jesus. Number large crowds. And number four, those with leprosy went to him. Let me tell you something. Unaweza kushangaa sasa, those with leprosy going to him. Is it important? Yes, it's very important. Because if you had leprosy, the law ilikuwa inakataza haungelikaribia a priest, haungelikaribia a prophet. But Jesus, being another kind of a prophet, that even those with leprosy, ukiwa na ukoma katika Agano la Kale, ndugu yangu, haungelikaribia nabii, haungelikaribia nabii.
Yao. Lakini ashukuriwe Mungu kwa Yesu, hata wenye ukoma wanamwendea na wanapata kuponywa ukoma wao. Number five, wagonjwa wa aina zote went to him. The sick of all manner went to him. Wagonjwa wa aina zote walienda kwa Yesu. Luke chapter 8 verse 43 and 44. Luke chapter 8, 43 and 44, the Bible says, Simon answered and said, I suppose the one who he who Luke chapter 8, or chapter 8, verse 43, 44. The Bible says 43, 44. Now a woman having a flow of blood for 12 years, who had spent all her livelihood on physicians and could not be healed by any, came behind and touched the border of his garment, and immediately her flow of blood stopped. Wagonjwa wa kila aina. Huyu mama ambaye ametokwa na damu kwa miaka 12 anawakilisha aina nyingi ya wagonjwa waliokuja kwa Yesu na wakapata uponyaji. Maandiko yanasema aligusa tu pindo, alisema moyoni mwake, "I will go to him, na hata asinione, nitagusa tu pindo la vazi lake nami nitapona." Na huyu mama alipofanya hivyo alipona. Na wagonjwa wa aina zote tumeona, hata wenye ukoma. Utasoma Injili utakuta wagonjwa vipofu, wagonjwa wa kila aina wameenda kwa Yesu na wanapata uponyaji. Marko anazungumzia kuhusu yule invalid ambaye walipasua hata paa la hekalu wakashusha ile mgonjwa naye akapona. The sick of all manner went to him. Number six, high ranking military officers went to Jesus. Yaani nataka nikwambie maafisa wa ngazi za juu katika jeshi, high ranking military officers went to Jesus. Matthew chapter 5, Matthew chapter 5, Matthew chapter 5, or Matthew chapter 8, Matthew chapter 8 verse 5. Matthew chapter 8 verse 5. Matthew chapter 8 verse 5, maandiko yanasema, now when Jesus had entered Capernaum, a centurion came to him, pleading with him, saying, "Lord, my servant is lying at home, paralyzed, dreadfully and tormented." Now, a centurion, akida, a centurion means huyu alikuwa ni OCS wa askari wangapi chini yake? 100. Centurion comes from century, which means 100. 100. So huyu akida alikuwa ni OCS, alikuwa ni komanda wa askari 100 chini yake, lakini alikuwa na shida ambayo hakuna yeyote ambaye angesuluhisha. This high ranking military, a Roman military officer went to Jesus na akapeleka hitaji lake kwa Yesu, na alipopeleka hilo hitaji, Jesus attended to his need and his servant was healed at home. For Jesus spoke the word of healing and the servant was healed. High ranking military officers went to Jesus. Number seven, nataka tuone aina ya kile ya watu walioenda kwa Yesu. High ranking religious leaders went to Jesus. Yaani viongozi wa ngazi za juu sana, viongozi wa ngazi za juu sana, viongozi wa kidini, sio tu viongozi dini, viongozi wa ngazi ya juu sana, viongozi wa kidini wa ngazi ya juu sana walienda kwa Yesu. Luke chapter 8, 40 to 42.
Behold, there came a man named Jairus, and he was a ruler of the synagogue. And he fell down at Jesus' feet and begged him to come to his house. For he had an only daughter, about 12 years of age, and she was dying. But as he went, the multitude thronged him. Wapendwa, Yairo si mtu, alikuwa kiongozi wa sinagogi wa kiwango cha juu sana. Alikuwa na shida kwa nyumba yake, mtoto wake msichana alikuwa anakufa, alikuwa tayari kufa, na si kweli alikufa? Si alikufa? Yesu alifika kama mtoto amefanya nini? Ameaga. Hata walipokuwa wanaenda, Yairo alipata ripoti akaambiwa, usisumbue Yesu, msichana wako ameshakufa. Lakini Yesu akasema tunaenda, na Yesu akafufua binti Yairo. Yairo hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mkuu wa dini. Lakini nataka niwajulishe, hata kwa kuwa mkuu wa dini alikuwa na shida ambayo ni Yesu peke yake angeliweza kuwa na suluhisho. Nataka niwatangazie leo na msikie vizuri, hata huyu pasta wenu ako na shida ambazo Kristo pekee anaweza kuwa suluhisho. I said, hata huyu anayekuhubiria leo, for those watching me online right now, I declare to you that even this man preaching to you has problems that Jesus only can solve. And I want to go to Jesus. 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 Another example is John chapter 3. John chapter 3. John chapter 3. So when you look at us as bishops, never ever in your mind think that we do not have problems. We need Jesus. We go to Jesus. In John chapter 3, verse 1 to 3, we find another high-ranking man who went to Jesus. Maandiko inasema, there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God, for no one can do this thing that you do unless God is with him. Jesus answered and said to him, Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus is not Nikodemo sio mtu wa kiwango chetu. Nikodemo alikuwa Farisayo. Nikodemo alikuwa msomi wa mambo ya kidini. Nikodemo tunaweza kumlinganisha na katika Kenya hii ni watu gani ambao wanaweza kuwa kiwango cha Nikodemo? Nianzie na mkuu wa judiciary, Mheshimiwa Mama Martha Koome. Hao ndio kiwango cha kina Nikodemo. Wakina Willy Mutunga, hao ni watu wa kiwango cha Nikodemo. Wazee kama Mama Maraga ni watu wa kiwango cha Nikodemo. Supreme Court judges, hao ni watu wa kiwango cha Nikodemo. Lakini Nikodemo hata akiwa hicho kiwango alienda kwa Yesu usiku, alimtafuta Yesu usiku. They all went to him. Number 8, sinners came to him. Wenye dhambi walienda kwa Yesu. Mathayo 9, Mathayo 9, Mathayo 9 mstari wa 10 hadi 12. 10 hadi 12, maandiko yanasema, ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi ama walio wenye dhambi. Nataka nitangaze siku ya leo, even sinners are still going to Jesus Went to Jesus. Marko 10, the blind, vipofu went to Jesus. Marko 10, 46 and 47, 46 and 47. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu, unirehemu, unirehemu." Mstari wa 52 unasemaje? Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani. The blind went to him and they received their sight. Vipofu walienda kwake wakapata macho yao tena. Tufike 12. Namba 10. Ni nani mwingine alienda kwa Yesu? The rich tax collectors went to him. Watoza ushuru wale matajiri walienda kwa Yesu. The rich tax collectors went to him. Luke chapter 19. Luke chapter 19. Luke chapter 19. Luke chapter 19. The rich, because tax collectors were rich during the days of Jesus, for the Bible says walikuwa wana charge twice, three times, four times than what they were to charge. Na kile wangelichaji juu, hiyo ndio ilikuwa mshahara yao. Nataka niwatangazie watoza ushuru walikuwa matajiri sana, walienda kwa Yesu. Luka 19 verse 1 to 4. Luka 19 verse 1 to 4. The Bible says, "Then Jesus entered and passed through Jericho. Now behold, there was a man named Zacchaeus who was a chief tax collector, and he was rich." The Bible says he was rich. Biblia inasema he was rich. Yes, he was rich. And he was rich. And he sought to see who Jesus was, but could not because of the crowd, for he was of short stature. So he ran ahead and climbed up into a sycamore tree to see him, for he was going to pass that way. Now, Zakayo na watoza ushuru, mstari wa 52, verse 52, inasema namna gani? Verse 52 of the same Luke 9, 19. Luke, okay. The rich tax collector. Oh, no, that's correct. That's correct. That's correct. Yeah, verse 1 to 4 is enough. The rich tax collectors went to him. Watoza ushuru wenye pesa, they went to Jesus. Number 11, the young children came to Jesus. Watoto wachanga walienda kwa Yesu. Marko 10, Marko 10, 13 na 14. Marko 10, 13 na 14. Maandiko yanasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao." Aha. Na maandiko yanasema verse 16, akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Yaani Yesu ni mwanadamu wa aina gani? Hata watoto walienda kwake. Even the young children went to him, and they did not go walking. They went to him running to him, running to him. And then lastly, number 12, that in number 12 ni kwamba even in his death, the rich came to him. Even in his death, hata katika kifo chake matajiri walienda kwake. Even in his death, the rich went to him. Ayayayayayaya. Matthew chapter 27. Matthew 27. Mathayo 27. Mathayo 27 from verse 57. From verse 50, okay, mstari 57 and 58. Maandiko yanasema Katika Bible. Hiyo tu peke yake utaona mambo yatakayoanza kufanyika maishani mwako. Because kama ni maombi, najua umeshindwa. Hata nakuangalia naona umeshindwa. Nakuona umeshindwa. Tunaposema omba kila siku, omba kila siku. Lakini sasa hata ukishinda na maombi, basi usishindwe na kufanya nini? Kusoma tu a verse. A verse tu. Na hii Mungu ametubariki hata kwa simu yako. You can read a verse ukiwa unaenda kazini. Ukweli ama sio ukweli? You can read a verse anywhere, anywhere. Just make it a habit. Make it a habit. Beginning today, beginning today, beginning today. And you will see what the Lord will begin to do in your life. Hiyo mstari soma, whether unaielewa ama uelewi, soma. Mimi nashukuru Mungu sana. Mmoja wenu hii wiki, na uko hapa, siwezi kutaja jina. Mmoja wenu hii wiki alisoma Bible, akakutana na mstari unamchanganya, akanitumia hiyo verse, akaniambia, "Bishop, usiponisaidia na hii mimi kwisha, nisaidie." Na nikamsaidia na akaelewa. And I gave glory to God ya kwamba ala, kumbe kuna watu wanasoma Bible. That is how it should be. Hapana kuwa tu mtu unakaa tu kilegalega ukifikiria utapata ushindi. Ushindi unapatikana kwa wanaomtafuta Mungu kwa bidii. Ongeza bidii yako. Just read a verse. Number five, you can go to him through the giving of your offerings for the kingdom of God. Kupitia sadaka zako, giving, kupitia sadaka zako for the kingdom of God. Matoleo yako, you can go to him through your offerings. Watu ambao wanatoa sadaka zao kwa kazi ya Mungu, Mungu anawajua, anawajua. Hata wanaonisikiliza online, barikiwa unapotuma sadaka yako. Namba ya simu itawekwa pale. Unaweza tuma sadaka yako kwa ministry hii from wherever you are watching. Hiyo paybill, tuweka hapo sadaka yako na Mungu atakubariki sana. Ukiwa uko Amerika, ukiwa uko wapi, ukiwa uko Asia, United Kingdom, Africa, kote, God will bless you. We can go to him through our offerings for the kingdom. Number six, we can go to him through fellowship, fellowship of the brethren, ushirika wa Wakristo, fellowship of the brethren. Yeah? Tunaposhiriki fellowship na wengine, eh? Unajua hii kanisa tuko wageni hapa, huu ni mwaka wetu wa pili kwa hii plot. Nataka mnikubalie huu mwaka tuanze house fellowships. Asante. Tunaenda kuanza house fellowships. So tukisema leo tunaenda kwa dada fulani, leo tunaenda kwa mama fulani, kikundi tunaenda kuimba, tusome neno, alafu tuombe. Hiyo tu, kuimba, kusoma neno na maombi, fellowship. Alafu number seven, you can go to him through your problems and issues of this life. Unajua, you can go to him through your problems and issues of this life. Hawa watu, si mmeona kuna watu tumesoma ambao shida zao ziliwafanya wakaenda kwa Yesu. Si mmeona ama mjaona? Mumeona ama mjaona? Hata hiyo shida yako uko nayo, wacha ikusaidie kuenda kwake, na ukishaenda kwake na hiyo shida, utatoka kwake na ushuhuda. Unapoenda kwake na shida yako, anaichukuaga shida yako na anakupatia wewe ushuhuda. Unaenda na ushuhuda na Yesu anaenda na shida yako. Ni kwa nini?